Ili kuwa wa kwanza kupata video zetu, tafadhali bonyeza alama nyekundu chini ya video yako iliyoandikwa subscribe, itatokea alama kengele, utaibonyeza pia. Asante. Uhali gani mwana ZARO Media, karibu katika mwaka mwingine 2024, na kama ilivyo desturi yetu karibu ZARO Media. Na leo nina mada tofauti kidogo. Leo nitakuwa nikimzungumzia kuku. Naam, huyu huyu kuku ambaye wewe unamfahamu. Nikitaja neno kuku nadhani mawazo ya wengi yatakuwa yameenda kwenye kitoweo, na pia watakuwa hawajakosea. Na kuku amekuwa ni ndege ambaye amejizolea umaarufu mzuri sana katika sekta ya kitoweo. Ukitaja kwa mfano wali kuku, chipsi kuku, pilau kuku ni vyakula ambavyo vimepewa heshima na thamani kutokana na huyu ndege kuku. Lakini leo ZARO Media nataka nikueleze vile vitu vitano ambavyo huvifahamu kuhusiana na kuku. Vipo ambavyo vitakuogopesha na vipo ambavyo vinaweza vikakutisha kabisa, lakini vingi utajifunza na utaenjoy zaidi. Bwana, hii ni ZARO Media, mshitue na mwingine mwambie asogee, kwa sababu ZARO Media sasa hivi yupo hewani. Usiondoke, twende kazi. Bwana, kwa kuanza kabisa, kila kitu huwa kina historia yake. Ukiweka pembeni mambo ya imani, tunafahamu kwamba binadamu ametokana na nyani, wale sokwe, chimpanzee, hivyo wakafanyiwa evolution, wakaendelea kubadilika taratibu taratibu mpaka akatokea binadamu, yaani mpaka tukatokea sisi. Hivyo kwa mtindo huo huo, kuku naye ana asili yake. Kuku mwanzoni kabisa wa miaka ya kale hakuwepo duniani, alikuwepo mnyama mmoja anayefahamika kwa jina la dinosaur. Sasa hivi huyo kiumbe hayupo. Mabadiliko na evolution ya dinosaur, ndipo ikaanza kutengeneza mnyama kuku ama ndege kuku. Mpaka leo hii mnyama huyo hayupo, spishi yake imebadilika, imekuwa kuku. Yeye alianza kama hivi ikiwa na miguu yake minne, lakini taratibu miguu ya mbele ikaanza kupotea na kuanza kuingia ndani na kuota manyoya. Baada ya miaka kadhaa akaweza kuanza kuzaa watoto ambao miguu yao ya mbele wanapungua ukubwa, lakini miguu yao ya mbele pia inaanza kuota mabawa. Dinosaur ni viumbe ambao wamepotea sana ulimwenguni, lakini spishi yao inatajwa kubaki duniani kwamba ndio hawa hawa kuku, lakini mazingira yaliyopo duniani kwa sasa hayawaruhusu kuweza kurudi katika umbo lao la awali. Kama mazingira yetu yalivyo sasa hivi hayawezi kuturuhusu sisi kurudi kuwa kama nyani. Na binafsi kwa mujibu wa historia hiyo inayatueleza kwamba hatuwezi kuwala nyani, haturuhusiwi kula nyani kwa sababu tutakuwa tunakula binadamu wenzetu. Hivyo popote pale ukiwa unakula kuku, imani wali kuku, chipsi kuku, chipsi kidari, ujue unakula kidari cha huyu hapa mwamba, ujue kabisa unamla huyu hapa mwamba, na hiyo ni kwa mujibu wa historia. Jambo la pili ni kwamba profesa mmoja katika chuo cha Valladolid nchini Hispania alifanya tafiti zake za mifugo ikihusiana na kuku. Aliustadi ubongo wa kuku na kuja na majibu yafuatayo. Alibaini ya kuwa ubongo wa kuku na uwezo wa kukumbuka sura za binadamu 100 bila kuzisahau kabisa, tabia zao hata na majina yao. Huo ni uwezo wa kuku ambao ni wa maajabu zaidi kuliko ndege wengine wengi. Kuku ana uwezo wa kugundua wewe ndiwe unaowapa chakula, wewe ndiwe unaowapiga, wewe ndiwe mtu fulani unayefanya jambo fulani. Kuku anaweza akabaini kwamba wewe ndio unayetakiwa ufungue mlango pamesha kucha, atakutafuta ulipo na kuweza kukuamsha, lengo tu kafungue mlango. Lakini huo ni ubongo wa kuku wa kiume. Kuku wa kike yeye ubongo wake ukabainika kuwa una uwezo wa kukumbuka sura na tabia za watu 7 peke yake. Hivyo ubongo wa kuku wa kike ni msahaulifu zaidi kulinganisha na wa kiume. Mara kwa mara una uwezo ukawa unamfukuza kuku asili jambo fulani, anasogea hatua mbili mbele na kurudi nyuma, kusahau kabisa umemwambia nini, ukampiga hata na kitu fulani akageuka hapo hapo akarudi tena. Mara nyingi huyo huwa ni kuku wa kike.
You know what I'm telling you? Don't bite the dog. Do not bite the dog. Because this right here, this relationship between me and you, you got to understand me. I don't want you biting the dog. Let it be the last time.
Jambo la tatu ni kwamba kuku jike hasa akiwa anatamia ana uwezo wa kuwasiliana na watoto wake ingali wapo ndani ya mayai, na mara nyingi anakuwa akiwapa somo kuhusiana na sauti yake yeye mwenyewe, akiwafundisha sauti yake ya chakula inakuwaje, sauti yake akitoa tahadhari inakuwaje, na sauti zingine mbalimbali. Hivyo watoto wakizaliwa tayari wanajua sauti ya mama yao na sauti mbalimbali ambazo mama yao atakuwa akiashiria jambo fulani, hima ni hatari, ni chakula au ni jambo lingine. Basi kuku huwa wanazaliwa tayari wameshapewa elimu na mama yao tangu wakiwa ndani ya mayai. Jambo la nne kumhusu kuku, unisikilize kidogo. Kwenye masuala ya kuzima moto huwa tunatumia carbon dioxide ama vitu ambavyo huwa vina carbon dioxide ya kutosha. Kwa mfano, carbon dioxide zinaweza kutengeneza kuweka kwenye machupa, yaani fire extinguisher. Tunaweza kutumia mchanga, tukatumia ma fire blanket yale makubwa ambayo ukimfunika mtu inaondoa oksidi na kuleta carbon dioxide. Sasa katika suala la mchanga, mchanga huwa una carbon dioxide, lakini vivyo hivyo carbon dioxide ni sumu kwa vijidudu vidogo. Kuku kwa kutambua hilo, yeye masuala ya kuoga huwa hatumii maji wala hatumii mate kama vile paka. Yeye kuoga huwa anatumia mchanga. Hivyo huwa anaupiga mchanga uingie ndani ya mwili wake, mwili wake ambao hauna manyoya, hauna ngozi kama hii ya ng'ombe na mbuzi. Hivyo anaupiga ndani ya manyoya mchanga ili ile carbon dioxide iingie katika mwili wake. Hivyo huwa anaoga. Lengo la kuoga hivi ni kuwa kuileta carbon dioxide katika mwili wake, kuua vijidudu vidogo vidogo ambako ni vinyemere pamoja na utitiri na vidudu vingine vidogo ambavyo vikitembea ndani ya mwili wa kuku huwa vinamkera na hata baadaye huweza kusababisha magonjwa kama mdondo na kadhalika. Hivyo anaoga mchanga kuku kwa lengo la kuwa msafi, lakini pia kujitibu na baadhi ya magonjwa. Jambo la tano na la mwisho kwa leo kuhusiana na kuku, nataka nikutaarifu kwamba kuku naye akilala, yaani akisinzia, huwa anaota kama sisi binadamu, lakini tofauti yetu tu ni kwamba yeye haoti kuhusiana na mipango ya maisha. Yeye mara nyingi huota kuhusiana na rangi za manyoya yake na mazingira tulivu ambayo anataka kuwa, mazingira ambayo anatamani kuwa yawe na wadudu na chakula cha kutosha. Lakini pia kwa kuku wa kike inaaminika anaota sana kuhusiana na rangi yake, hivyo jambo hili huwa linamtengeneza kuku wa kike kuwa na wivu pindi anapoona kuku mwenzie wa kike ana rangi nzuri ya manyoya, kwa sababu wao masuala mahusiano huwa jogoo wanavutiwa zaidi na rangi ya manyoya. Hivyo anaingia wivu akimuona mwenzake ana manyoya yenye rangi nzuri na kuanza kumfukuza eneo hilo, akihisi kabisa ataibiwa mume wake ama mpenzi wake. Hayo ni mambo ya kuku bwana. Nataka niambie ni jambo gani leo umejifunza ulikuwa ulifahamu, ama jambo gani ulikuwa unalifahamu umeendelea kulifahamu zaidi, ama jambo lipi limekukosha? Hebu niandikie hapo kwenye comment chini, lakini usisahau kubonyeza alama ya like hapo pembeni kama umekoshwa na hii video bana. Hii hapa ni Zaro Media, tukutane hadi siku nyingine. Usisahau kulike. That's all about. Bye bye.
Ili kuwa wa kwanza kupata video zetu, tafadhali bonyeza alama nyekundu chini ya video yako iliyoandikwa subscribe. Itatokea alama kengele, utaibonyeza pia. Asante.